Let's go.
Muziki sasa hivi ndo umeanza kukubali, na nilichojifunza before ni kujituma tu na kuongeza bidii. Naona mwaka huu mambo yatakuwa mazuri na makubwa zaidi.
Okay. Kulingana na hiyo hapo ambayo tuko nayo, kama ulivyosema kwamba matokeo yatakuwa ni makubwa zaidi, nitamani niweke chachu kidogo, tamani nijue ukaribu wako hasa sana wewe na Nyagoman, tunaendelea kuona kwenye mitandao ya kijamii, na kitu ambacho natamani nijue, vipi, labda kuna sifa ambazo unaweza ukatoa sifa tatu kwa Nyagoman.
Unajua mambo ya sifa mimi siwezi nikatoa tena sifa sana, cause ni lazima tu yafanye vile, sababu yeye ni kiongozi wangu, yeye tena ni blaza yangu, yani tushaishi kama damu tu, familia. Ndio.
Kusema kwamba sifa, labda unaweza ukasema ah bro, kuna kitu fulani na kwamba kuna njia zako ambazo na wewe upo kabisa, unaona hapa nikifanya hivi nitageni kitu fulani baadaye.
Yes, mtu wa akili anatakiwa naye abuni njia zake. Ukipata nafasi nawe tafuta njia zako ambazo nawe utapenya.
Okay, na kulingana na issue ambayo tuko nayo mwaka huu, tulivyoanza mwaka 2026 ambayo ilikuwa ni mengi sana, na kama unavyoona mwenyewe kwa upande wa uandishi wasanii wengi sana wamechange. Kuna kitu fulani kama ni kuna ushindani mkubwa sana hata kwa mitandao ya kijamii kwenye kubishana, lakini pia kwenye uandishi wa ngoma. Kwako imekaaje?
Ili acha niliweke wazi. Makongwe wa kambini kuna baadhi wamelala. Sawa, na nafikiri mwaka huu ikifika mwezi wa 9 kule tutakuwa tushashika nafasi tayari.
Kweli?
Ndio.
Unahisi labda nafasi ipo kwa kufanya kazi kwa nguvu ili kuja kuchukua nafasi ya malegend?
Cha kwanza ukiangalia sasa hivi kambi imebebwa na sisi upcoming.
Si wote tufanye kazi, tupambane sababu tufikie malengo yetu, tupeleke Bembe to the world.
Okay.
Sasa hivi wao wakilala tutakuwa wachache na inatakiwa tuwe wengi.
Hivyo yani. Okay, na issue ambayo iko hapa vipi hivi mafanikio yako ya muziki sasa hivi unaona labda ni tunafeli au tunafaulu?
Mimi sasa hivi mafanikio yangu ni tunafaulu.
Tunafaulu.
Yes.
Okay, moja kwa moja Myself idea ilikuwaje shehe, tuambie.
Unajua myself cha kwanza kwenye muziki natakiwa uwe mbunifu. Myself ni kitu ambacho mimi nilikibuni kwa wale ambao unakuta wanatendea mtu wema, wanafanya mtu anything kitu kizuri, afikafika siku ule mtu ambaye anafanywa mema akamdharau.
Yani
Na hata ukiangalia anaendana.
ipo hivyo hivyo. Na ni vipi mapokezi ya Myself kwako ilikuwaje, ulivyofikiria, ulivyotarajia labda taja mtu, lakini natamani nijue kwa upande wako, mtazamo wako kulingana na ngoma ambazo zinakuwa zinatoka afu zinapigwa copyright.
Yes.
Vipi?
Hajui afanye nini hapo mbele. Sasa wewe ukipiga copyright ile ngoma yako ndio itatrend sasa. Mtu ukishaona kitu cha mtu kimeondoka, mwachie. Wewe fanya kingine kitu kikubwa kiondoke.
Channel yako YouTube imetembea vizuri, kwanza hongera.
Asante sana.
Na ni vipi ulitegemea vile vile au ni tofauti na vile?
Kwanza hii kile kitu hakijawahi kutokea hapa kambini. Ngoma mbili 1K subscribers. Kwanza ile ni surprise kwangu, na kile ni kitu ambacho inatakiwa nishukuru Mungu sana. Ile inaonyesha mashabiki, watu ambao wanajua mziki mzuri, wanifuatilia na wananipenda pia.
Okay.
Yes, ila haijawahi kutokea kwa msanii yote.
Sawa.
Mpaka mbili.
Iko fresh sana. Na vipi maneno machache bana kwa kutazama sasa hivi mashabiki zako, tutegemee video ya ngoma yako iweze kutoka lini?
Video ni kali. Video ni kali na soon tu hapa tutatangaza tarehe ya kutoa kazi. Unajua si waga tukurupuki, oh sababu tushamaliza video na tu drop, hamna. Watu watulia, tunajadili tufanye nini, tuongeze nini, tupunguze nini. Na wale mashabiki ambao wako mbali na akaunti yangu ya YouTube wasogee, wa subscriber, wa like, wa share. Unajua mwaka huu niliahidi nitafanya vitu vikubwa sana na machupa makali sana.